Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel. Mambo vipi? Asalamu alaikum, karibu sana kwenye matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa J&R Mtita TV. Hapa ni nje ya uwanja wa Azam Complex. Mashabiki wanachama wa Dar es Salaam Young Africans kwa muda mrefu sana walikuwa wanajiuliza Yanga ambayo ilikuwa inawapa burudani lini nitacheza. Sasa siku ya leo ni Januari 30, 2024. Ndani ya mwaka 2024, mechi ya kwanza kabisa ya Dar es Salaam Young Africans, save the date, save tarehe, ni kwamba ilikuwa Januari 30, 2024. Yanga ndio mechi yao ya kwanza ndani ya mwaka 2024 wakitimba hapa ndani ya uwanja wa Azam Complex kwa ajili ya mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Hausung ya kule mkoani Njombe, mchezo ambao utapigwa leo majira ya saa 1 za usiku. Kwa hivyo AFCON ikiwa inaendelea, mashabiki walimisi kuona soka la hapa nyumbani, kuona soka letu, wachezaji wetu ambao kwa muda mrefu sana hatujawaona. Sasa leo ndio kitu ambacho watu wanaenda kuona wachezaji wao wa nyumbani, ikiwa Dar es Salaam Young Africans siku ya leo wanacheza, lakini kesho pia Simba Sports Club wataanguka uwanjani nao kucheza na Tembo FC ya kule Tabora. Sasa mashabiki, kwa hali vile ambavyo ilivyo hivi sasa, tunafahamu mchezo unachezwa majira ya saa 1 usiku, bado hawajaanza kufika, lakini maeneo ya nje ya uwanja kama unavyoona akiwa tulivu, lakini pia jezi mbalimbali za klabu ya Dar es Salaam Young Africans na hata pia ambazo sio za Dar es Salaam Young Africans zikiwa zimeanza sasa kuuzwa kwa ajili ya mashabiki ambao wataofika. Kama unavyoona hapo, jezi za timu zote kubwa Simba na Yanga ziko hapa, kwa sababu mashabiki ambao wanafika hapa sio wa Yanga peke yake, hata wa Simba watakuwepo, watakuja kuiangalia Dar es Salaam Young Africans. Nani ambaye hapendi burudani ya mpira? Mtu ambaye anapenda mpira, anayesapoti mpira atafika kwa ajili ya kuziona hizi timu. Lakini huduma nyingine kama vyakula, vinywaji, mahitaji mengine yote ya mwanadamu yakiwa yanapatikana nje ya uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao unatumiwa au uwanja maskani ya nyumbani wa matajiri wa Chamazi, nikimaanisha Azam FC. Hapa ndio nyumbani kwao wakina Faisal Salum, lakini pia hapa ndio nyumbani kwa kina Sop, ndio nyumbani kwao. Lakini leo hapa patakuwa nyumbani kwa Dar es Salaam Young Africans, nikimaanisha wakina Mudathir Yahya ambao pia nao walitokea hapa Azam, walishawahi kucheza hapa, ndio uwanja wake wa nyumbani hapa. Mudathir Yahya huwa anatamba na mara nyingi tumeona akiwa na bahati na uwanja huu kupata mabao, huwa anashangilia na anajisifu kwamba hapa kona zote umdanganyi, humu ndani chimbo zote anazifahamu za Azam Complex. Leo vipi, kama atapata nafasi ataweza kuwaua Hausung wa pale mkoa wa Njombe? Sasa pointi ya msingi, dakika 90 ndizo ambazo zitaikamilisha hii mchezo wa leo au huu mchezo wa leo wa nafasi ya kwanza au mchezo wa kwanza kwenye Azam Sports Federation Cup. Lakini pia Dar es Salaam Young Africans leo anaingia, usisahau leo Dar es Salaam Young Africans anaingia kama bingwa mtetezi. Tunakumbuka Azam Sports Federation Cup msimu uliopita alichukua, walicheza Dar es Salaam Young Africans na Azam FC ambao wenye uwanja wao, yani finalist wa michuano hii ni hawa Azam FC na Dar es Salaam Young Africans ambao leo hapa Dar es Salaam Young Africans anatumia kama uwanja nyumbani. Tunakumbuka goli la Kennedy Musonda ndilo ambalo liliwanyamazisha matajiri wa Chamazi na kuinua ndoo kipindi hiko, mwalimu akiwa Nasreddine Nabi. Kwa hiyo ni mchezo wa kwanza kwa mwalimu Miguel Gamondi, lakini pia tunakumbuka ni mchezo ambao Fiston Kalala Mayele alikosekana, hivyo Kennedy Musonda aliweza kuibeba Yanga mabegani na kuweza kuwafanya wanajangwani wananchi waweze kufurahi. Mbali na hapo pia nisipige maneno mengi sana leo bwana, kuna big surprise kupitia ukurasa wa Instagram wa Dar es Salaam Young Africans wali announce kwamba leo hapa mashabiki ambao wataofika wataokata tiketi zao basi wataenda kushuhudia big surprise. Surprise gani? Bila shaka wengi wamekuwa kibashiri, yawezekana akawa Joe Magoli au Joseph Guede. Huyu ni raia wa Ivory Coast ambaye amesajiliwa Dar es Salaam Young Africans kwenda kubeba ile mikoba ya Fiston Kalala Mayele. Tukizungumzia kwa nini tunamzungumzia Fiston Kalala Mayele, tunamzungumzia kwa sababu ameshafanya makubwa sana ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mpaka sasa hakuna mtu ambaye ameweza kuvaa viatu vyake. Tumeona akiwemo Kennedy Musonda na Clement Mzize kuzifikia rekodi zake, hakuweza kuzifikia, japokuwa kwa msimu huu ndio kwanza tunatambua Ungwe ya awali kabisa kwenye NBC Premier League. Mayele alimaliza akiwa na mabao 17 wakiwa wanachuana na Saido Ntibazonkiza. Lakini sasa Joseph Guede anakuja kuvishwa viatu vya Mayele hapa leo. Tunafahamu alisajiliwa Hafiz Wanta Konkoni, lakini hakuweza kuwa na nafasi nzuri au kuwa na wakati mzuri ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans mpaka ambapo dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa Disemba mwaka jana na kufungwa mwezi huu Januari 15 alipotolewa kwa mkopo. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye ameondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans alikuwa pamoja na Jesus Moloko ambaye walichangia kwa pamoja mafanikio ya Yanga msimu uliopita. Mbali na hapo pia tunafahamu ameondoka Crispin Ngushi ambaye moto uliwaka kwenye msimu huu pale ambapo ile squad ya Dar es Salaam Young Africans ilipotangazwa. Tunakumbuka mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs wa kirafiki dhidi ya Dar es Salaam Young Africans alifanya makubwa, lakini dirisha dogo limemuondoa Crispin Ngushi. Hivyo kuna nyota kadhaa ambao wanaingia leo kama maingizo mapya, tukimwona Augustine Okrah akiwa anaingia kama ingizo jipya ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Ni mechi ambayo inaweza ikamuhusu siku ya leo. Tunamuona pia anaingia Shekhan Ibrahim kama ingizo jipya ndani ya Dar es Salaam Young Africans, mchezo wake wa kwanza wa Azam Sports Federation Cup. Tunatambua alishacheza Mapinduzi Cup, lakini pia Augustine Okrah alishacheza Mapinduzi Cup. Vipi kwa upande wa Joseph Guede? Tutaenda kufahamu hayo yote leo, kama yote tutafahamu leo au atacheza, yote tutafahamu siku hii ya leo. Mchezo wa kwanza pia kwa Mwalimu Gamondi kama nilivyokuambia awali, mchezo wa Azam Sports Federation Cup. Hivyo Dar es Salaam Young Africans wanahitaji kulitetea taji lao ambalo waliliwini msimu uliopita. Kadri time inavyoenda, tutaendelea kupiga story na mashabiki wa soka tuweze kufahamu maoni yao, wao wana nini ambacho cha kutuambia kutokana na vile ambavyo wameimisi burudani ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini tukumbuke ni kwamba yasemekana Dar es Salaam Young Africans inaenda kuwakosa mastaa wao saba, mastaa ambao wameenda kutumikia timu zao kwenye michuano ya AFCON wakiwa kwenye timu za Tanzania. Mbali na hapo, tumeona Zambia ambao tayari wameshatoka pale, palikuwa na Kennedy Musonda, bila kusahau taifa la Burkina Faso akiwepo Stephane Aziz Ki na bila shaka Djigui Diarra ambaye leo anashuka dimbani akiwa kwenye timu yake ya taifa ya Mali, wakiwa wanavaana na Burkina Faso akina Stephane Aziz Ki, ambapo mmoja wao atatangulia tu nyumbani. Inawezekana mchezo ujao wa Azam Sports Federation Cup na ligi kuu akawepo, awe golikipa Djigui Diarra awe Stephane Aziz Ki, ambao leo moja kwa moja bila shaka wanaenda kukosekana. Lakini wale ambao walikuwa katika majukumu ya timu za taifa, nikizungumzia kwa upande wa Zambia na Tanzania, wamesharejea. Taarifa ya kusemekana inasema kwamba wamepewa mapumziko, hivyo watawakosa. Lakini ambao walikuwa wanafanya mazoezi kwa pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, tukiangalia wakina Peodoh Zouzoua Pacome, Maxi Mpia Nzengeli, wote wakiwepo kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Moto utawaka pale ambapo squad itapotangazwa majira ya saa 1 kamili za usiku. Kila kitu kitakuwa live kabisa, kila kitu kitakuwa mubashara kabisa. Tutaona Dar es Salaam Young Africans hii leo inaenda kufanya kitu gani. Mimi naitwa Babu Ali, siko peke yangu, niko na mwenzangu ambaye anaitwa Clinton Epimac. Kila kitu kimezingatiwa, kila kitu kipo under control. Udhamini mkubwa tunapewa na Sweet Africa Hotel. Hawa wanapatikana mkoani Morogoro pale. Bila shaka hii ni habari njema kwa wakazi wa Morogoro na Tanzania kwa ujumla. Nafahamu vile ambavyo huwa unapata shida ukifika pale mkoa wa Morogoro kupata sehemu kwa ajili ya chakula, lakini pia hata malazi. Huwa unajiuliza mara nyingi ni wapi sehemu ambapo naweza nikapata huduma nzuri ya malazi, chakula, lakini pia nikawa sehemu ambapo pana ulinzi wa kutosha, usalama, lakini pia hata internet, huduma za wifi zikawepo. Basi sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel pale mkoa wa Morogoro, na hivi karibuni inaenda kufunguliwa bwana. Sio habari za kuhadithiwa kabisa hizi kupitia hapa J&R Mtita TV. Nenda pale kajihakikishie ili uweze kuona huduma zao zilivyokuwa nafuu kabisa, vyakula ambavyo vinapikwa na wahudumu au wale machifu ambao wana taaluma ya masuala ya misosi, misosi ambayo yenye ladha, menyu nzuri kabisa ukiwa pale unaletewa. Mbali na hapo pia breakfast ya international, parking ya kisasa, ulinzi na usalama ndio sifa nambari moja. Kukuhudumia ndio fahari yao kubwa sana Sweet Africa Hotel. Chagua leo Sweet Africa Hotel uweze kupata huduma nzuri kabisa. Unapodondoka mji kasoro bahari, mji kasoro bahari, yani Morogoro, sehemu ni moja tu, ni Sweet Africa Hotel inayotarajiwa kufunguliwa hivi karibuni. Tunatoa huduma ya malazi, chakula na vinywaji, mandhari nzuri ya kuvutia, ulinzi na usalama ndiyo mahala pake. Utapata free wifi, breakfast, vyumba vyetu ni self contained kwa bei nafuu sana. Tuna parking ya kisasa kwa ajili ya usafiri wako. Pia tunatoa usafiri kwa wateja wetu na ofa kabambe. Tupo.
Msamvu, jirani na ofisi za uhamiaji mkoa wa Morogoro. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0719941862 au 0711904762 na 0676409257. Sweet Africa Hotel, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.